Tunayoifanya hakuna anayeweza kuvunja kazi hii. Ni kama punje ya mbegu ikiwa ndani ya mchanga, inakufa kwa kuoza, na hapo yabadilika, inaota
Ngoja niwachukue, nilikuwa sijawaona.
Wanateswa hivyo, twaomba tusaidie, nasi tushike njia hii. Kwa kufa kwako nasi tunatoka
Mbona sasa mnashuka? Sawa, haina shida.
Tuongoze tufike mbinguni. Wewe umekufa kwa ajili yetu, Ni kama punje ya mbegu ikiwa ndani ya mchanga, inakufa kwa kuoza na hapo yabadilika.
Mimi naitwa Emen Richard Msechu, ni msimamizi mkuu wa hili jengo la usharika wa Lole. Tulianza na kupaua bati, tumeezua zamani tukaweka mpya pamoja na kupiga rangi kwenye kenchi. Kazi ya bati ilianza tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025 na iliisha tarehe 13 mwezi wa 12 2025. Bati tumetumia bati za aluminium ambazo ni imara, hazipigi kutu. Baada ya hapo tukaingia kwenye kazi ya kufunga bodi. Bodi tumeanza tarehe 7 mwezi wa kwanza 2026. Kazi ya bodi sasa hivi tumefikia asilimia 75. Tunatarajia kwenye mwezi wa 7 mwishoni ndio itamalizika. Changamoto hamna. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa kampuni ya KBM kwa kutuwezesha kufanya hii kazi pamoja na washarika wa Lole.
Nini sasa unawaambia washarika wa usharika huu wakiwa wanaendelea kusubiri kanisa likamilike?
Na waomba tuendelee kwa kushirikiana na maombi yawepo.
Mimi naitwa Bariki Mlai, ni mwalimu wa huku Moshi Vijijini. Niko hapa kwa ajili ya umeme. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na tunamshukuru kwanza huyu mfadhili Kombe Building Material, kwa sababu tungekuwa hata sisi wenyewe kuchangia usharika tuchange, wala hii kazi isingeenda wala singeweza. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Cha pili tunaendelea vizuri, naona nimefika kwenye asilimia kama 80 sasa hivi. Washarika wa Lole tunaomba wawe na subira. Kwa kweli tunajitahidi, kwanza tunajitahidi sana kwa sababu hata pale wanapokusali pale Baloni wakati mwingine wanakuwa ni wengi linaja. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kadri iwezekanavyo ili waweze kurudi mapema huko.
Kwa majina mimi naitwa Elbariki Njiro, ni mtaalamu wa welding and fabrication hapa kwenye jengo la usharika wa Lole. Tupo hapa kwa ajili ya kazi inayoendelea ya bodi. Tulianza na kazi ya bati, nashukuru Mungu tulimaliza vizuri mpaka sasa hivi. Tukatoka tukaingia kuanza kazi ya bodi ambayo ndo tunaendelea nayo mpaka sasa hivi. Lakini mpaka sasa hivi tulipofikia, tunashukuru Mungu, ni hatua nzuri ambayo tuko kwenye hatua za mwisho, sio mbali. Kwa matarajio ya kumaliza na hatua tuliofikia sasa hivi, tunafikiri Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi huu wa 7 tutakabidhi kwa tumemaliza. Sharika wa Lole tunaambia bwana wasiwe na wasiwasi, kazi inaendelea vizuri, wawe na subira, mambo mazuri hayataki haraka, watafurahi na tunawaahidi kazi itakuwa nzuri sana, wataipenda.
Hakuna aliyemtumikia Mungu akaacha kuwa salama, maana amesema atakayemtumikia kwa uaminifu atamheshimisha. Kutokana na ahadi hiyo, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limekuwa likihimiza waumini kutimiza ahadi hiyo ya Mungu na kutumikia katika kufanya kazi ya Mungu, ikiwemo kumjengea Mungu nyumba ya ibada na kufanya maendeleo mbalimbali ya kanisa kwa utukufu wa Mungu. Na hapa waumini wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanachota baraka hizo. Richard Kombe ni msharika wa kanisa la KKKT usharika wa Lole, jimbo la Kilimanjaro Mashariki, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele Mbali na mambo mengine ambayo amekuwa akiyafanya usharika wa Lole kuhakikisha kazi inasonga mbele na maendeleo ya usharika yanapatikana, ametoa eneo lenye ukubwa wa ekari 2 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi kwa lengo la kukomboa na kurudisha milki ya ardhi na mali ya kanisa la KKKT usharika wa Lole ambayo kwa muda mrefu ilikuwa katika umiliki wa serikali.
Na tuianze ibada yetu takatifu katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi tafadhali.
Tusikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, tukitumia namba 1 tukae. Mungu.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninatangaza kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tusimame. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Tuketi tafadhali.
Sio kawaida kuwa na ibada kama hii siku kama ya leo na kuwa na watu wengi namna hii. Ni kwa sababu Bwana ametenda. Ni kwa ajili ya Bwana. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Nikupongeze wewe ambao umetenga muda huu ukaacha shughuli zako zote ukafika. Nikwambie kwamba Mungu akubariki. Na hongera sana. Jambo la pili kwa ajili ya ibada hii maalum katika usharika wetu ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu anayotutendea kama usharika. Kuna mahali tumetoka, kuna mahali tuko, kuna mahali tunaenda na tunauona mkono wa Bwana. Kwa hiyo tumekuja pamoja kumwambia Mungu asante. Tunatambua na tunakuona. Lakini pia katika ibada hii, kupitia ibada hii tutapokea sadaka maalum ambayo inatolewa na msharika mwenzetu shamba kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tutapokea sadaka hiyo kupitia ibada hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote, na kwa ajili ya matukio hayo na baraka hizo tumefikiwa na wageni wengi katika ibada hii, wageni mbalimbali. Niombe kwa nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa nimkaribishe sana na kumtambulisha Mheshimiwa Baba Mkuu wetu wa jimbo letu la Kilimanjaro Mashariki, Mchungaji Calvin Koola, ambaye amefika kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya kututia moyo katika utumishi huu. Baba Mkuu wa jimbo, karibu sana na Mungu akubariki. Nimuombe anisaidie kukaribisha baadhi ya wageni alafu nitaendelea. Karibu Baba Mkuu wa jimbo.
Kisha ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Lole, anaitwa Zablon Mtui. Katika ibada hii tulimwalika mkuu wa jimbo la Hai, Baba Mchungaji Biniel Malio. Baba mkuu wa jimbo, karibu sana. Baada hii pia tunamshukuru Mungu, tupo na baba mchungaji mstaafu mzee wetu Elikesen Shao. Baba mchungaji, karibu sana. Tupo na mwinjilisti mstaafu mwinjilisti Kristosia Shao. Tunao wainjilisti na parish workers wasimame tafadhali katika umoja wao. Wainjilisti wote na parish. Mchungaji Upendo Kawiche. Hakujua.
Tambue watu wa vyombo vya habari, tuko na huyu anayechukua matukio hapa kutoka Upendo Media. Naomba utusalimie. Barikiwe na Bwana. Lakini tumekuja hapa kama usharika. Hebu naomba ushakwaya, waimbaji wa kwaya waliopo wote. Asante sana. Barikiwe na Bwana. Asante. Wazee wa kanisa na halmashauri ya sadaka. Barikiwe na Bwana. Asante. Lakini pia tuna washarika wetu wanaoishi safarini wamekuja nyumbani kwa ajili ya ibada hii, lakini pia kupitia wao ambao watatoa pia sadaka hiyo niliyoisema, sadaka ya shamba. Tuko na baba yetu mzee wetu Charles Kombe pamoja na wale ndugu waliofuatana nao. Naomba wasimame tutambue uwepo wao tafadhali. Asante sana. Mchungaji Mremi, umesimama kama mwanafamilia, umekuja na mzee Kombe, lakini tukushukuru. Huyu ni mchungaji wa dhehebu lingine, lakini kwa kupenda maendeleo tuko naye. Na anatupenda. Karibu sana.
Ndumika kukundia chandu kuore kembe mafo Loi loi ndumi Yesu kankunda Ndumika kukundia mauji wa okofo wechikuili mafo Loi ndumi Yesu kankunda
Katika makabidhiano ya eneo hilo ilifanyika ibada maalum ya makabidhiano ya kiwanja hicho katika kanisa la KKKT usharika wa Lole, huku ibada hiyo ikiongozwa na mkuu wa jimbo la Hai Mchungaji Biniel Malio akishirikiana na mkuu wa jimbo mwenyeji Mchungaji Kevin Kola pamoja na mchungaji kiongozi wa usharika huo Mchungaji Zablon Mtui. Awali akihubiri katika ibada hiyo, mkuu wa jimbo la Hai Mchungaji Biniel Malio amesema kila Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu, akimtolea mfano MZEE Richard Kombe.
Ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Daudi ukiangalia mistari iliyotangulia anawaambia, jamani, moyo wangu umekuwa na shauku sana ya kumjengea Mungu nyumba, hekalu, lakini Bwana akaniambia sina kibali kwa kipindi hiki, yuko atakayenifuata. Lakini sitaki niondoke sijaacha alama yangu, kumbukumbu yangu kwa ajili ya nyumba hii ya Bwana. Na ndio maana akamwambia, jamani, nimeandaa vilivyo vingi. Akataja vingi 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 alivyokuwa ameviandaa kutoka makusanyo yake tangu siku zote kutamani kumjengea Mungu hekalu. Na ndipo anaambia, jamani, ni nani aliye tayari aungane nami katika kazi hii? Tunaambiwa baada ya kusema hivyo, ikawa kama alifungua mlango akingojewa na watu kwa hamu ili waweze kumtumikia Mungu. Kila mmoja akatumika kwa namna yake ya pekee. Tunaambiwa aliyekuwa na pete kama ya mchungaji Malio hapa alitoa, aliyekuwa na saa ya thamani akatoa, aliyekuwa na mkufu akatoa, aliyekuwa na hereni akatoa, aliyekuwa na chochote cha thamani, mpaka hata zile simu, kama una ka iPhone kako, una Samsung, una nini, wote wakatoa ili waweze kushiriki katika baraka ile ya kumjengea Mungu hekalu. Sasa baada ya watu kuamka, kuitikia kwa namna ya pekee, Daudi anatetemeka, anamshangaa Mungu, anamtukuza Mungu, na ndipo anapiga magoti na kunyoosha mikono yake akianza kumwambia Mungu, utukufu na heshima ni vya nani? Vyako. Akimwambia, mimi na watu wangu ni nani hata tuweze kuitikia hivi, kukutolea kwa uaminifu? Kwa maana maisha ya utumishi, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana ni neema. Ni neema. Anasema mimi ni nani tukapata hiyo neema ya kuweza kukutumikia kwa furaha. Wapendwa watu wa Mungu, kwa ufupi kabisa ningetamani tupite na mambo machache kama mambo manne ambayo neno hili linasema katika sala hii ya mtumishi wa Mungu Daudi. Jambo la kwanza ambalo mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi anatamani sana tulifahamu ni kwamba hakuna kisicho cha Mungu. Hakuna kisicho cha Mungu. Ikiwa ni mimi na wewe, wote ni mali ya nani? Ya Mungu. Pesa, nyumba, mashamba, vyeo, nguvu, muonekano wako, akili na kadhalika, vyote ni mali ya nani? Ya Mungu. Hata vile vyote vinavyotuzunguka. Na ukisoma vizuri pia, angalia kwenye Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Anasema, na ndilo ambalo mtumishi wa Mungu Daudi anaonyesha ya kwamba vyote ni mali ya Mungu. Saa nyingine ukimwona mtu yote anasema vyangu, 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 huyo kwa vyovyote anakosea. Au nguvu zangu, akili zangu, uwezo wangu, mamlaka yangu na kadhalika, huyo anafanya nini? Anakosea. Vyote ni vya Bwana, vyote ni vya Bwana. Na Daudi anamwambia Mungu tu kwamba tumetoa katika vilivyo vyako. Yaani hivyo tulivyogusa, hata kama tumeona tumemaliza, lakini tumetoa kutoka vilivyo vyako, sio vya kwetu, ni mali yako. Hiyo ni neema kubwa ambayo Daudi anayo ya kutambua, kufahamu. Ukisoma mstari huu wa 11 anasema tu kwamba e Bwana, ukuu ni wako, uweza ni wako, utukufu ni wako, na kushinda na enzi, vitu vyote vilivyo mbinguni, vilivyo duniani, vyote ni mali ya nani? Ni mali yako. Kwa hiyo nikijikuta tu umenipa neema Bwana, nikawa navyo, basi nikigusa natoa katika vilivyo vyako. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mfalme Daudi anamwambia Mungu na anatupa kulitambua katika maisha yetu. Jambo la pili anasema Tunapokea kutoka kwa Mungu. Tunapokea kutoka kwa Mungu, kwa maana yeye ni vyake. Basi chochote kinachokuja kwenye maisha yangu ninakipokea kutoka kwa Mungu. Anatupa tena kwa upendo na kwa neema. Anatupa kwa sababu anatujali. Anatupa kama zawadi katika maisha yetu. Anatupa ili kila siku viweze kumtwalia utukufu yeye Mungu. Vyote tunavipokea kutoka kwako. Mali tunazipokea kutoka kwako. Nguvu, akili na uwezo tunavipokea kutoka kwako. Heshima na utukufu tunavipokea kutoka kwa nani? Kwako. Jambo la tatu anasema heshima na kuinuliwa ni mamlaka ya Mungu. Heshima na kuinuliwa ni mamlaka ya nani? Ya Mungu. Kwamba Mungu akiamua siku yoyote, na huu wimbo tuliouimba amesema hivyo hivyo. Naelewa Kimarangu kidogo, kwa nilikuwa naokota okota huko maneno. Anasema Mungu akiamua, akipendezwa hata kumfanya mnyonge kuwa nani? Kuwa mtukufu, anaweza. Kumfanya yeyote kuwa alivyo, kumfanya yeyote kuwa na nafasi, kumfanya yeyote kuwa na heshima, kumfanya yeyote kuwa na kibali, vinatoka kwa Mungu. Hivyo vyote ni mali ya Mungu. Na jambo la nne anasema uwezo, vipawa, hata karama kipekee sana za utoaji ni kutoka kwa Mungu pia. Soma mstari huu wa 12c, anasema hivi, 12c anasema tena mkononi mwako mna kutukuzwa, kuwatukuza na kuwawezesha. Mkononi mwako kuna kuwatukuza na kuwawezesha. Kuwawezesha. Unapomwona mtu siku zote ana utayari wa kumtumikia Mungu. Unapomwona mtu siku zote ana utayari wa kutoa katika vile Mungu alivyompa kwa furaha na kwa unyenyekevu. Unapomwona mtu ni mkarimu kwa ajili ya kazi ya Bwana na kazi ya watu wengine, siku zote hiyo sio kwamba anaweza mwenyewe, anawezeshwa na nani? Na Mungu. Maana kuna watu ambao tunawafahamu sana, wamefanikiwa, wanavyo ambavyo sisi kwa akili zetu tungeona kabisa wanaweza kuvitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini kila siku mkono wa nini? Mkono wa birika. Hawako tayari. Unapopata hiyo neema unasema Mungu atukuzwe. Na ndivyo mzee wetu Kombe, Mzee Charles Kombe, nasikia jina lako maarufu ni Galilaya, si ndivyo? Mzee Galilaya na familia yako, sisi tunasema ni neema, ni neema kutoka kwa Mungu aliyowapa. Unaweza kumtumikia kwa namna ambayo watu watashangaa na hata wengine watajiuliza na maswali mengi, lakini kama sio nguvu za Mungu, kama sio karama na kipawa kutoka kwa Mungu, kama sio neema, haungeweza kutoa kwa furaha hivyo, tena kwa uzito na kwa ukubwa ambao hata watu wengine wanajiuliza yawezekanaje? Yawezekanaje? Nakumbuka siku moja kuwa jimbo, tulikuwa kwenye harambee moja, akaja tu kijana wa kawaida sana, akamwambia yule mgeni rasmi, naomba niandikie hapo shilingi milioni 250. Milioni 200 na ngapi? Kijana wa kawaida sana, kawaida sana. Yule mgeni rasmi akaficha kwanza maiki, akamfuata baba askofu, akamwambia ameniambia niseme shilingi milioni 250. Baba askofu akamwambia hebu mwite. Hebu mwite. Baba askofu akaja akamnong'oneza akamwambia, umesema 250,000, umesema milioni 2.5 au umesemaje? Akasema milioni 250. Akamwambia unamaanisha milioni 1 mpaka 250? Akamwambia ndio baba askofu. Basi baba askofu akamwambia jamani, naomba nitangaze, amesema shilingi milioni 200 na ngapi? Kila mtu alishangaa, kila mtu alibubujikwa na machozi, akasema yawezekanaje? Kama sio neema, kama sio kipawa kutoka kwa Mungu, ni rahisi sana kusema kwani nikisema milioni 5 si zinatosha? Lakini kile ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako, kama ukipata neema ni rahisi sana. Hakuna asiyeweza kumtolea Mungu kwa furaha. Hakuna asiyeweza kumtumikia Mungu kwa nguvu. Na tuseme, mimi ninapotazama, mimi ninapotafakari mzee wetu Kombe, nasema hiyo ni neema. Na sisi wengine wote ambao mara kwa mara Tunawajibishwa na kazi za Bwana na tunajitoa kwa furaha kila wakati. Tuseme ni neema tu, kwa maana wako wengine ambao wana neema katika maisha yao ya kuwa na vya kutosha kabisa ambavyo wangeweza kufanya kazi kubwa ya Bwana, lakini kila saa maswali ni mengi, kila saa ni changamoto nyingi, kila saa ni kuuliza na kuhoji, kila saa ni kulalamika, ni kulalamika. Sisi tunamshukuru Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, katika neno hili ningetamani tuelewe mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kuweza kumtumikia Mungu ni neema na ni zawadi ambayo kila mmoja kila wakati anapaswa kupiga magoti na kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hakuna ambacho ulicho nacho kisicho cha Mungu. Sasa usipomuomba Mungu neema kila siku ya kuweza kumtumikia kwa uaminifu, uweze kugusa katika vile vyote alivyokupa, kwa vyovyote utakuwa unajipungukia wewe. Unajifanya nini? Unajipungukia. Kwa hiyo hii neema, mimi ningesema kila mmoja wetu aitake katika maisha yake kumwomba Mungu, kumwomba Mungu, kumsihi Mungu. Maana unajua saa nyingine kama sina hiyo neema, mwingine akimtolea Mungu ni rahisi sana kuhoji maswali. Ni rahisi sana hata nikamkosee Mungu kwa ajili ya kusema maneno yangu nitakayofikiria. Ni rahisi sana nikajikuta hata nimetamka maneno ambayo ni kufuru mbele za nani? Lakini kama nina hiyo neema, ni rahisi sana kuelewa kwa nini fulani anamtumikia Mungu kwa furaha, kwa nini fulani ameendelea kujitoa kwa Mungu, na mimi kwa nini ni muhimu sana kila wakati nimtumikie Mungu. Jambo la pili, kuweza kujitoa kwa Mungu pasipo kuwaza ni nini utapokea, pia ni karama. Kuweza kutoa kwa Mungu, kujitoa, kusema natoa muda wangu, natoa vipawa vyangu, natoa mali zangu, pasipo kuuliza chochote, pasipo kutaka hata chochote ambacho kitarejeshwa kwangu, hata neno la shukrani. Hiyo ni nini? Hiyo ni neema. Hiyo ni neema. Wengine wanasema mimi natumika, mimi ni mzee wa usharika, hatuoni chochote ambacho tunashukuriwa mwisho wa mwaka na mchungaji. Unajua saa nyingine hata mchungaji akisahau tu, labda hata hajasema jamani, niwaite wazee niseme neno la shukrani. Kuna sharika ambazo wazee wanagoma, eh? Wanagoma kabisa. Wanagoma. Nikaenda mahali fulani kwa jimbo, nikana tumekaa kikao mahali na wazee tunawapooza kwa sababu siku hiyo waliitwa kikao. Bahati mbaya kukawa hakuna chochote kwenye mfuko wa usharika cha kuandalia hata kamaji ka kunywa. Wazee waliandamana kabisa na kugoma na kuleta malalamiko. Wanasema haiwezekani, hiyo ni haki yetu. Hiyo ni nini? Laiti wangejua hata siku za nyuma wazee wetu waliotutangulia walipambana akatafuta chakula chake ili aende akamtumikie nani? Na saa nyingine aliandaa na chakula cha kwenda kuwapa wale aliokuwa anawatumikia. Kumtumikia Mungu, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana pasipo kuwaza chochote nini kitatambulika kwangu, lakini Mungu tu anatambua. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Na najua Mzee Kombe angehesabika ni mangapi kweli unamtumikia Mungu kwayo, lakini angehesabika ni wangapi tunamtumikia Mungu kwayo, yawezekana ingekuwa ni kazi kubwa sana hata kuwatambua, kutamka maneno mengi ya shukrani. Lakini itoshe tu ya kwamba mna neema katika maisha yenu ya kutambua ya kwamba ni nani tunayemtumikia, ni nani ambaye anatuwezesha kila wakati na amewapa hiyo neema ya kumtumikia. Jambo la tatu, kuwa na hamu, kuwa na kiu, tena kuwa na uhiari kila wakati wa kumtumikia Mungu, hali kadhalika ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa na sasa, kama mkuu wa jimbo atakavyoelezea, nilipokuwa namsikiliza mzee Kombe kwenye simu ananieleza ni jambo fulani, akiniambia sasa naomba tulishughulikie. Ukimsikiliza ule moyo wake jinsi anavyosukuma, anatamani ili jambo litokee, ili kazi ya Bwana iendelee. Hicho kitu sio mtu amekiweka nyuma yake zaidi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza akasema, kwani ni ili nini nifanye hayo yote? Kwani ninasukumwa na nani? Nani atanichapa nisipofanya? Kwani kuna yeyote atakayenidai au nitaenda kuhukumiwa na yoyote hapa au mahakamani nitaenda kushtakiwa? Hapana. Lakini rohoni mwake ukimsikiliza anavyokueleza, unaona jinsi gani iko neema. Iko nini? Neema. Iko neema. Pendwa mtu wa Mungu, leo hii tunapoenda kushuhudia Dedication hii au kukabidhiwa huku kwa eneo hili ambalo ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, ni mimi na wewe pekee, sisi wa usharika huu wa Lole. Hebu tumwambie Mungu kila wakati, na mimi na mtoto wangu na mjukuu wangu na familia yangu nzima, hebu tupe neema tukutumikie, tukutumikie tena kwa furaha na kwa msukumo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema, Mungu, sisi ni akina nani? Mimi na watu wangu ni nani hata tuweze kukutumikia? Kwa maana tumechukua kutoka vyako tukakutolea, tumegusa kutoka vyako tukakutolea. Na hiyo ni neema ya kutambua ya kwamba kila lolote tunalomtolea Mungu, kila lolote tunalomfanyia Mungu, tunagusa kutoka vilivyo vyake. Ni sawa na mtoto wako pale nyumbani, anaenda anachukua kalamu zako pale ndani, anakuletea baba, anakuambia baba, shika zawadi. Kalamu ya nani? Ya kwako. Au anaenda anachukua kwenye vile vichenchi vyako umeviweka pale kwenye shelf, anachukua hapo shilingi 500 anakuletea baba, anakuambia baba, leo nakupa nini? Zawadi. Utapokea, kwa maana mtoto anamaanisha kutoka wapi? Lakini ni yake, ni ya kwake. Na sisi kila wakati, hebu tufanyike wanyenyekevu sana, tuende mbele za Mungu tukimtumikia kwa furaha, ili tuzidi kuziona baraka katika maisha yetu, lakini pia Mungu akatukuzwe katika maisha yetu. Amen. Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka, tunakutukuza kwa ajili ya neno lako. Mfalme Daudi ametambua na ana neema ya kujua ya kwamba ndani ya maisha yake kila lolote alilonalo ni mali yako, na anapokutolea anakuja kwa unyenyekevu na kukushukuru kwa kuwa umempa hiyo neema. Na sisi tunaungana na wote hapa watoto wako, pekee familia ya mzee wetu Kombe, kukushukuru kwa kuwa umetupa neema ya kuweza kukutumikia. Basi ukapokee sadaka hii, ukapokee karama hii njema ya kujitoa na ukarimu mkubwa, ili ukaibariki na ikawe ni baraka kwa walio wengi. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Namna ya kipekee sana, na kwa pamoja tunasema jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa wakati huu nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wetu wa jimbo atusalimie, na kama mhubiri kwa niaba ya jimbo, najua sadaka kama hii inayotolewa ni ardhi, inatolewa kwa usharika wa, na hawa kuwa majimbo hawako hapa kwa bahati mbaya, na kuna kahistoria, lakini tunaomba baba mkuu wa jimbo atusalimie tu kama baba yetu katika ibada hii. Baba mkuu vizuri.
Alipokuwa anahubiri mkuu wa jimbo hapa, kwenye akili yangu ilinipa neno moja, kwamba sisi tulioko hapa wote ni kama hivi vidole vya mkono mmoja. Sisi tulioko hapa wote ni kama vidole vya huu mkono mmoja. Kidole hiki hakikuelewa kwa nini kilikuwa kifupi, na labda kilishawahi kulalamika, si ndio jamani? Lakini kilikuja kugundua umuhimu wake pale ambapo kulikuwa na jambo kubwa la kupitisha na unahitaji kukaza hilo jambo, nasema lazima liwe, lazima uweke hivi. Naelewa eh? Kwa hiyo kidole hiki kinaumia, lakini kinapitisha mambo, si ndio jamani? Kidole hiki hapa hakikuelewa kwa nini kilikuwa cha pili. Watu wote waliooa wangekosa hiki, hawana wake wala waume, si mnafahamu, sio jamani? Hiki kidole kimetusaidia kuoa. Kwa hiyo kama umeolewa, umeoa, shukuru hichi kidole hiki, kwa sababu vinginevyo pete ingekaa wapi? Kidole hiki kimoja hiki kilikuwa kirefu kuliko vingine, kikaona kama hakieleweki. Na unajua ukishakuwa mrefu usishuke huku kwenye kidole hiki, kaa hapo hapo penye urefu, si ndio jamani? Hapo penye urefu, kwa sababu kila atakayekuja atakuwa na kuona kwenye urefu wake. Kwenye mbuga za wanyama, twiga amepewa kuwa mrefu kuliko wanyama wote.
Na ile inamsaidia kutokula majani ya huku chini tena. Ukishakuwa mrefu kula ya huko juu. Tunaelewana jamani? Hiki kinachofuata hakikuwa kimeelewa kwa nini kimekuja kukaa huku. Kumbe kikaambiwa, ukiona watu wote wana adabu na kunyamaza kanisani, hawali bigijio, wakai na simu, hiki kinamwambia wewe. Wewe. Naelewa jamani? Alafu kama likitokea jambo la baraka likatufurahisha, kidole hiki kinasema ndio. Bwana asifiwe. Hebu na nyinyi mfanye hivi. Yes. Kwa hiyo kidole hiki leo ndio tunashughulika nacho, ndicho kinasema yes. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana. Unapokwenda kuchumbia mahali, unaenda na mshenga. Tulipokuwa tunatafuta hicho ambacho kimetufanya tuwepo hapa, ilibidi tumtumie mkuu wa jimbo kama mshenga, na akakubali kwa kweli, akaongozana na sisi, akaenda na sisi, na yeye ndiye aliyetusaidia sana kwa kweli kukutanisha upande mwingine, kama mchungaji atakapokuja kuelezea, kwa sababu ni jambo la mchungaji la usharika la kuelezea. Lakini mchungaji alitusaidia na amekuwa baraka kwetu sisi mpaka tukaweza kupata huyu mwali. Huyu mwali amepatikana kwa sababu mshenga alikuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Mshenga alikuwa makini kuhakikisha kwamba tunapata huyu mwali. Ukiona hujaolewa ni mshenga amegoma. Mshenga akikubali unapata mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo alijitoa muda wake mwingi akatuhangaikia, na sisi tukasema kwa heshima, kwa kweli. Kuna watu wanasema mafundi wa kujenga mlioko hapa, siku ya kuhamia nyumba hamthamini sana karai. Mnaona karai alikuwa na kazi linakaa nje, lakini ndilo lingekuja hata sit room likaa hapo kidogo litolewe nje, maana lilibeba mchanga, lilibeba kila kitu. Na sisi tumekwepa tukasema, jamani, hili karai lililojenga hebu lije na lenyewe liakilie sit room, si ndio jamani? Lakini mjane anasema haina shida, tulimhitaji wakati ule na sasa amefanya. Akasema kwa heshima ya mkuu wa jimbo afike kwetu atuhubirie na aonje baraka zetu. Kwa mkuu wa jimbo tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa yule aliyethubutu hata kwenda kuchumbia. Mchungaji tunakushukuru, usingechumbia hakuna mshenga. Mungu akubariki sana. Asante sana. Na wewe mchungaji, Mungu akubariki sana. Ukiona vinaelea kwa Kichaga cha Odimoshi, vielea vifaranga vya kuku. Na mwanafunzi mmoja alipoambiwa kwenye mtihani, ukiona vinaelea, akasema viko mgombani. Lakini vielea ni vifaranga vya kuku. Na mwinjilisti kutoka Odimoshi tawaambia kama nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hivi tunavyoviona vimeundwa, lakini uwepo wenu kwa kweli umenitia moyo. Uwepo wenu umeonyesha jinsi ambavyo tulitamani kupata sadaka hii. Sasa mzee wetu Kombe tutasema pale mwishoni. Singetaka kusema mapema, lakini tutasema pale mwishoni. Asante sana.
Kwa kweli, yani siwezi kueleza yote, lakini amefanya kazi kubwa sana sana na uwepo wake umekuwa baraka. Siwezi kusema yote baba mkuu wa jimbo hata leo, lakini kwa kweli Mungu akubariki sana. Jamani, tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Asante sana. Lakini pia baba mkuu wa jimbo, uniruhusu nimuombe baba mkuu wetu wa jimbo la Hai atusaidie kumshukuru mchungaji Sheikh Foya ambaye pia na yeye alihusika kutuunganisha na kufanya basi hivyo vitu vielee kama tunavyoviona leo. Naomba mchungaji Sheikh Foya, mnamkumbuka, alikuwa hapa siku za karibuni na alitamani sana leo awepo kwenye ibada hii, lakini kuna mtumishi wake mume wa mwinjilisti wanayefanya naye ofisi moja kule Kia ametuthamini sana. Lakini salamu hizi zimfikie mchungaji Foya kwa niaba ya usharika wa Lodwar. Atatoa salamu baadaye wakati anakabidhi ile sadaka yake, ile sadaka wakati anakabidhi ile sadaka atatoa salamu. Na tumeweka.
Mara baada ya neno la Mungu, Mzee Richard Kombe alipewa nafasi ya kuzungumza. Alieleza madhumuni ya kutoa sadaka hiyo na kusema ili kurudisha mali hiyo ya kanisa iliyochukuliwa hapo awali.
Aliyetuwezesha kuhudhuria ibada hii ambayo tunaita ni ibada maalum kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niombe hivi, uwepo wa kusimama hapa ni tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kuiona siku ya leo na kuweza kutoa kile ambacho tulikuwa tumeshakikusudia ndani ya mioyo yetu. Niombe tuimbe ule wimbo namba 233 ubeti wa kwanza na ule wa pili. Ule ubeti wa tatu na ule wa nne hatutauimba. Badala yake tutaimba 147 ubeti wa kwanza na ule wa mwisho. Na ule 147 pale naposema jua likitoka tunakutukuza wewe. Niombe tuimbe, tupige, wakina mama wapige vigelegele. Alafu ule fungu lile la nne pale naposema kazi zako za kusifu wewe, naomba kina mama mpaka miti huko nje itetemeke. Vigelegele vipigwe mpaka miti ifanyeje? Itetemeke. 233 beti wa kwanza na ule wa pili. 147 fungu la kwanza na lile la nne. Mtakatifu ni wewe Bwana.
Mtakatifu wewe Mungu mwenye enzi.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wenzangu, leo ni siku maalum. Leo ni siku ambayo hayawi hayawi yamekuwa. Hakika simulizi za Mfalme Daudi anasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Kutoa ni nini? Sio utajiri. Mimi kusimama hapa mbele ya madhabahu ya Bwana nikijiita mjakazi ni kwa niaba ya kizazi changu. Kizazi changu ninasimama kwa niaba ya nini? Ya kizazi changu. Na mimi ni mjakazi wa Bwana. Nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi nyote katika kukusanyika hapa, na mkijua kwamba ibada hii ni kwa ajili ya Bwana na si kwa ajili ya mwanadamu. Kizazi changu sasa tunalo neno ambalo tumelinenea ndani ya mioyo yetu. Na hata mke wangu angekuwepo hapa, amepatikana na tatizo fulani la kiafya, ameongea na mchungaji kwamba amani ipo kwenye familia. Lile ambalo tumelinenea ndani ya mioyo yetu, tulituma maombi mbinguni na kuyanenea nadhiri, tukimuhusisha Mungu kwamba toka mbinguni wewe ulichungulia ukaona stahiki za mjakazi wako zikichezewa. Na sasa tuko mahali ambapo tunakutegemea wewe Mungu uwe hakimu wetu na Yesu Kristo awe ndiye mtetezi wetu. Na kile ambacho kitakwenda kutendeka tutakutolea sehemu ya 10. Tutamtolea Mungu sehemu ya nini? Ya 10. Na hiki ambacho tunaenda kukitoa leo kukikabidhi ni kwamba bado kule kujatendeka, ila tunamkopesha Mungu kama maandiko yanavyosema. Nimechagua neno la kutoka kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28. Neno la Bwana linasema hivi: nawe utakusudia neno ndani ya moyo wako, na neno hilo litathibitika ndani ya moyo wako, na mwanga wa jua utaliangazia njia zako. Kwa hiyo kile ambacho tumekinenea ndani ya mioyo yetu tukimuhusisha Mungu, na kwa kuwa ni jambo jema kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu mwenyewe ndiye atakayekithibitisha ndani ya mioyo yetu. Na mwanga wa jua, mwanga wake wa jua utakwenda kutumulikia njia zetu. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, tunasema hivi, kutoa ni nini? Ni moyo. Kizazi changu, kwa wale wanaotujua historia yetu, sisi ni watu ambao tunaweza tukajiita ni fukara. Mimi najitambulisha kwamba mimi naitwa mjakazi wa Bwana, mtumwa, mjoli, mdhambi wake Charles Richard Kombe. Maana yake kwa Mungu unatakiwa ujishushe, sio unyanyue mabega. Ukijishusha, yeye ndiye anayestahili kukunyanyua. Ni vingi kwa vingi ambavyo tumekwisha kuvikabidhi kwake, kama hili neno la Bwana linavyosema kwamba nawe utakusudia neno ndani ya moyo wako, na neno hilo Mungu mwenyewe ndiye atakayelithibitisha. Tunachokihitaji kwenu kama washarika wa Lole ni maombi. Tunahitaji nini? Maombi. Maombi ndio kila kitu, ni silaha ya Mkristo kiimani. Unapomtanguliza Mungu kwenye jambo lako, Mungu mwenyewe ndiye anaenda kujidhihirisha mahali penye giza, mwanga wake unamulika. Kwa hiyo tuombe Mungu, ardhi hii ambayo tunainenea kwake, tumeshaikanyaga kwa nyayo za miguu yetu mara chungu nzima, vizazi na vizazi. Ukisoma kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 3, Yoshua neno lake linasema hivi: kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, Bwana amewapa kama alivyomwapia mtumishi wake Musa. Nina ndani ya moyo wangu naomba Mungu ardhi hii ambayo ninamwomba baraka na kibali chake atuwezeshe tuikomboe ardhi hii, Jinsi ilivyokwisha nenewa na mtoa ardhi hii. Mtoa ardhi hii alitoa na kuinenea moyoni mwake kwamba anamtolea Mungu sadaka yake ya ardhi, yeye na mwenzi wake, imtumikie Bwana. Angalijua kwamba baada ya ardhi kuitoa na kuendelezwa na kanisa kwamba ingekuja kufanyiwa tofauti na moyo wake, angeliuliza kanisa, nyinyi mahitaji ya kujenga hiyo nyumba ya Bwana ni eneo lenye ukubwa gani? Kanisa lingemwambia ni eka 1.5. Angemwambia basi ardhi hiyo inatosha, hii huku ni yangu. Lakini yeye aliitoa kwa nia njema imtumikie nani? Mungu. Kanisa limeendeleza sambamba na zile sera za Azimio la Arusha kwamba hii ni mali ya umma. Nyinyi mnajua historia hiyo, hata zile huduma za afya zilichukuliwa, lakini ile 67 wakati wa Azimio la Arusha, viongozi wetu wa kiroho walipounda umoja, wakamwendea Kaisari, wakamwambia, walipoomba appointment na yeye akakubali, walipokubalika kukaa kile kikao, walipompa manunguniko ya kanisa, Kaisari akasema maji yameshamwagika, hakuna aliye mkamilifu ila ni Mungu peke yake. Kwa msingi huo, hii huduma ya afya nairejesha mkononi mwenu. Ili huduma hii ya elimu, milango iko wazi. Kwa hiyo ile ambalo tumelifanya leo kwa wale ambao walikuwa wanatucheka ni kwamba tumefuata sera za Kaisari tangu 67 kwamba milango ya mazungumzo ya upande wa elimu, zile mali, zile sadaka zilizochukuliwa, milango yake iko wazi. Na kwa msingi huo wenzetu Roman Catholic, kanisa kongwe duniani, wameweza kukomboa zile huduma zao zote, 85% wamekomboa zile sadaka zao. Lakini kwa Walutheri ndio hivyo, tunajikongoja. Hiki ambacho tunaenda kukifanya, tunamwambia Mungu uwe msaada wetu na ngao yetu, ili kikawe ni fundisho na kwa wengine zile sadaka zao ambazo zilitolewa na wazee wetu vizazi vilivyopita ziweze kukombolewa, ili ziendeleze yale mema ile ardhi zilizonenewa na wazee wetu waliotoa ile sadaka. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, kwa wale waliokuwa na mcheka Kombe kizazi changu, baada ya kuwasilisha hii hoja kwa watumishi wa Mungu kwamba tutafute mahali pa kujenga kituo, ili alikuanzia kwa huyu mchungaji huyu. Kwa wenye kumbukumbu nzuri, tulianzia kwa yule mchungaji Kihurwa, sante. Tulianzia pale, nikamwambia mchungaji, ningetamani sana kuona ardhi hii ambayo tumeshaikanyaga kwa nyayo za miguu yetu vizazi na vizazi irudi ilikonenewa. Mchungaji akaniambia tutafanyaje? Nikamwambia basi nina plani nzuri ya kuirejesha. Tutafute ardhi ili tuombe Mungu awe msaada wetu na nini na ngao yetu, ili ile ardhi tuko tayari kuomba halmashauri waje wasimamie, tujenge hayo majengo kwa nia njema, tuwakabidhi ili wao waturejeshee ardhi yetu. Na wakiturejeshea ardhi yetu, tuiplani kuiendeleza, kitu ambacho kitakuwa ni kwa manufaa ya kanisa. Watumishi wetu usharika huu na hata baadhi zingine hawana vitega uchumi, lakini tukimuomba huyu Mungu ambaye hashindwi na lolote, tunaweza tukaweka kitu kizuri hapa na watalii duniani kote wakaja kulala hapa Lole. Tukaweka kitu kizuri ambacho duniani kitakwenda kuonekanika na kikaleta msukumo, na kwa serikali yetu hii barabara ikatengenezwa ikawekwa lami. Tunachokiomba usiku na mchana, tunaomba Mungu awe msaada wetu na ngao yetu, ili tukatende lile ambalo tumeshanenea ndani ya mioyo yetu. Mungu atufungulie njia, na si jinsi tulivyokusanyika hapa, nyuso zenu na ndani ya mioyo yenu mna furaha, amani na uzuri wa Mungu uko ndani ya mioyo yenu na kwenye nyuso zenu, na mbinguni wanashangilia Kwa hili ambalo tunamwambia Mungu ni kwa neema yako. Hili ambalo tunamwambia Mungu tumelipata kwa neema yako. Mbinguni malaika wanamshangilia Mungu, mbinguni wanaimba furaha. Biblia inasema hivi, kilichotakasika duniani kwa maombi, neno lake na hata kwa nyimbo za sifa, jambo hilo limetakasika hadi mbinguni. Na ndio maana niliposimama hapa nikaomba tuimbe ule wimbo kwamba Mungu yuko hapa, tumche na tumshujudie, tumtolee na nini? Mchungaji, kama nitakuwa nimekosea utaniwia radhi. Na kwenye ibada hii, ile ardhi ambayo naenda kuitoa sadaka, ni vizuri Mungu anakuja kuchukua yale maombi yetu akute na kwenye madhabahu kuna sadaka, ili anapoondoka aondoke na maombi na sadaka. Kazi ya sadaka jamani, nyinyi mnaijua. Wamisionari walipoleta injili duniani kote, wale wa Roma walifanikisha kwa misingi ya sadaka, si kwa maneno matupu. Sadaka, sadaka inanena. Na nitaomba Mungu mtaniwia radhi, labda kama utakokuwa wana imani ya kile ninachokiongea, tutaamini kwamba ardhi ilitolewa na watu, na ardhi hii mwishowe, na tutaimba huo wimbo, tutasimama, tutafanya na maombi, tuombe Mungu zile roho za wazee wetu ambao wameshatutangulia, ambao walitutolea hivi vitu ambavyo tunaenda kuvikomboa, ni lazima na wao tuwakumbuke, tuweke kwenye maombi, wawe miongoni mwa wale malaika wanaomwimbia Mungu nyimbo za sifa huko mbinguni. Nitakuwa sijafanya dhambi ikiwa tutawataja kwa majina. Nikimleta yule mtumishi wake Emmanuel Mringo na mwenzi wake waliomtolea Mungu sadaka ambayo tunaiombea Mungu baraka na kibali cha kuikomboa, tuwakumbuke na leo pamoja na waanzilishi wa hii ardhi. Inawezekana hii ardhi aliirithi, tusije tukamwongelea yule ambaye amerithi tu tukaacha yule aliyempa. Kama nimefanya makosa, naomba Mungu anisamehe, lakini ni kwa nia njema. Tutawakumbuka kwa ibada ya dakika 2, sekunde 2, kuwanenea kwa Mungu kwamba sadaka hii tunaenda kuitoa ikanene yaliyo mema juu ya zile roho ambazo zimeshalala usingizi wa mauti, ikiwemo roho ya wale walionikaribisha pale, roho ya wale walionikaribisha pale. Kuna lile boma la Elibariki Shao walinikaribisha pale, Elibariki Shao na mwenzi wake na Mama Rogate pamoja na waanzilishi wa ile ardhi. Waanzilishi wa ile ardhi, Mungu azitazame hizo roho kupitia hii sadaka. Kuna roho ya wazazi wangu, wazazi wangu wa mkuu wa jimbo, kusimama kwangu hapa ninaendeleza sera za wazazi wangu walioniachia wosia wenye tija mbele zake Mungu, wakiniasa kwamba niwe mwaminifu, ikimpendezesha Mungu nije nichaguliwe kuwa mzee wa kanisa. Ikimpendezesha Mungu hilo, ninawatazama nyinyi kama watumishi wa Mungu. Huo ni wosia wa baba yangu alioniachia. Ni kwa nini aliniachia wosia wenye nauita wenye tija mbele za Mungu hivyo? Wakristo wenzangu, kwa wale wasiokuwa hawamjui Kombe vizuri, kwa nini nafanya hivi vitu, wanisikilize leo, ili na mnapotoka msiende mkawa na mawazo finyu tofauti na hili nililo nalo. Baba yangu aliniachia huo wosia. Tulikuwa kwenye ibada ya siku ya Mikaeli na watoto. Mikaeli na nini? Nikiwa nimekaa na baba yangu kanisani, benchi la katikati upande wa wanaume, upande wa kulia alikuwa amekaa hapo mama yake Rosward Mlai, akiwa ni mwalimu wa Sunday school. Katikati ya ibada sadaka zimetolewa, yule mama akaamka, akaenda akamnongoneza Lambuya Obedi Shao. Mimi namuona. Alipomaliza kunongonezana naye akanifuata mimi. Nimekaa na baba, akanambia, Bwana Mremi, na kuomba ushirikiane na Lambuya mbebe sadaka ziende madhabahuni kwenda kuombewa. Nikamjibu kama Bwana aishivyo na iwe hivyo. Baba yangu anasikiliza kwa makini lile neno. Tulipotoka tunakwenda nyumbani, Babangu nikamwona uso wake, moyoni mwake amebadilika, ana furaha tele, ana amani tele, anaomba kwa lililotokea kwenye boma lake, akalishuhudia kwa macho. Sasa nilipogundua baba anaomba, tukateremka taratibu, baba anafanya maombi, anafanya maombi, tukafika hapo kwenye ofisi ya kijiji, tumekatiza hivi nateremka hivi, akaniambia naomba usimame. Akaniambia, mwanangu, ninakuomba tendo tulilofanyika, heshima tuliopewa kwenye boma langu, ninakuomba uwe mwaminifu, ikimpendezesha Mungu wa miungu yote huko mbinguni, uje uchaguliwe kuwa mzee wa kanisa. Nikamwambia baba, kama Bwana aishivyo na iwe hivyo. Tukateremka, bado mzee yuko kwenye maombi, tukafika nyumbani, Mikaeli na watoto, tukamkuta mama akushiriki ibada, mama amepika chakula chake cha ndizi, tumeingia tumekaa hivi, ni miujiza nayoiongelea. Kwenye meza chakula, baba hapa, mimi hapa. Mama akaleta chakula chapu mara moja, akampa baba sahani na mimi. Mama karudi kama hatua tatu, akasimama, kama Mungu akamwambia simama hapo hapo. Aliposimama, baba akamwambia mama, hebu simama hapo hapo. Natamka tena kwa mara ya pili, ninamuomba huyu Charles awe mwaminifu, ikimpendezesha Mungu aje achaguliwe kuwa mzee wa kanisa. Mama akamwambia amina. Imekuwa kuwaje? Akamwambia amechaguliwa kubeba sadaka zile madhabahuni. Akasema amina. Sasa baba akaamka na nipunguza kile chakula chake kutokana na ile furaha aliyokuwa nayo. Nikamwambia baba, hapana, mbona chakula kinalingana cha kwako na cha kwangu? Akaniambia hapana, kula, furaha niliyo nayo Mungu ndiye anayejua. Nikamwambia baba, sitakuangusha juu ya hiyo furaha ulio nayo. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, kwa wale wasionijua, wanaonisema kama wale akina Sabati walivyokuwa wanasema watumishi wa Mungu na kina Muhoro Tobia Kombe na huyu Mungu, tuko pamoja. Na nyinyi ni mashahidi kwamba jina la Kombe Building Material Company Limited lina mahusiano mema na kanisa lake Kristo Yesu la usharika huu wa Lole. Lina mahusiano mema. Sasa mnisikize kwa makini. Hili jina la Kombe sio jina langu, mimi nimelirithi kutoka kwa waanzilishi wa hilo jina. Ninachoomba Mungu, hii sadaka naenda kuitoa ikanene mema dhidi ya wazazi wangu na wale waanzilishi wa hili jina la Kombe Building Material, waanzilishi wa hili jina na wenzi wao. Hivi tunaliona vizuri? Hii sadaka ikanene mema dhidi ya watu gani? Au nao wataja majina. Mungu awatazame kwa jicho lake la kipekee ili wakawe miongoni mwa wale malaika wanaomwimbia Mungu nyimbo za sifa. Na jina hili kuwa na mahusiano mema na kanisa, Mungu awe kiongozi wetu, yaani awe mwenyekiti wa huu ushirikiano uliopo baina ya kanisa na Kombe Building Material. Na ndani ya yale mahusiano yetu mema tuliyawekea baina kwamba tutakuwa tunamtolea Mungu sehemu ya 10, kila anachotubarikia tunakileta madhabahuni. Niwaombe na nyinyi, kutoa ni moyo, sio utajiri. Ukisoma ile Zaburi ya 15, Zaburi ya 15, zane vizuri. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Mwimba Zaburi anasema hivi: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtendea mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa sara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Ni mambo gani unayopaswa kutenda Ili usiondoshwe kwenye shamba hili la Bwana ni kumtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu, Mungu atakuwa mlinzi wako, atakuwa amani yako, na kila ambacho utakitenda Bwana atakuwa pamoja na wewe. Naamini kwamba nimewachosha. Ikiwa nimewachosha, yangu ndio hayo. Ikiwa nimewachosha, naomba mnisamehe. Kabla sijakabidhi hichi kipaza sauti, nimesema kwamba tuimbe ule wimbo namba 59, kazi ni yako Bwana tunayoifanya. Tena naomba tusimame. Alafu baada ya wimbo huo tufanye ibada ya kimya kuwakumbuka zile roho ambazo zimeshalala usingizi wa mauti, zikawe miongoni mwa wale malaika wanamwimbia Mungu nyimbo za sifa. Sala sekunde 2 kuwakumbuka waliokwisha kututangulia. Yangu ni hayo, yangu ni hayo Baba. Asante.
Asante sana, tupokee salamu za baba kwa mazito matatu. Barikiwe na Bwana. Alivyoshuhudia. Maana ni kitu kidogo, lakini kwa Mungu hamna utumishi mdogo. Mungu akubariki sana baba kwa salamu hizo, tunashukuru sana. Machache yaliyobaki utamalizia wakati wa kutoa sadaka yako pale. Yote yanawezekana. Tutoe sadaka ya shukurani tukiambatanisha na yale atakayoendelea kufuata baadaye. Sadaka yetu ni moja tu ya shukurani, ibada ni ya shukurani. Naomba kwaya ya upendo, mpo? Mpo, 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 mpo. Mpo kabisa. Mtupe wimbo, tunashukuru kuwepo. Sadaka ya shukurani. Sadaka yetu ni moja tu ya shukurani, na baada ya hapo tutaanza safari kuelekea pale. Tunaanza vile viti vya nyuma.
Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Watoto wako tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako ambao pia umeudhihirisha juu yetu kupitia matendo yako ya ajabu kule na hivi. Kwa hiyo pale hatuendi kuchukua dakika nyingi, hatutachukua muda mrefu pale. Hatuna viti, hakuna maturubai, tunafika tunasimama, tunapokea ile sadaka, tunafungia ibada pale. Amen. Amen. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo zenu nimewapa. Kwa hiyo tunaenda kukanyaga kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo tunapoenda ni jambo tunaenda kimwili, lakini tupo rohoni zaidi. Tukiongozwa na wazee wa kanisa na viongozi wa ibada na tarumbeta watatuongoza.
Na Roho Mtakatifu. Amen. Ilenengo isalia manyang lalirundia.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu, nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Amen.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhibika, akaingia na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watafanyiza maboma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watafufua Mawe katika chungu hizi na kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angebomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, e Mungu wetu, maana tulizarauliwa, ukawarudishie mashtuma yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika mji ya uhamisho. Wala usitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenge ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishe kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Amen.
Tumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Amen.
Ndugu zangu wapendwa, sadaka hii kwa Mungu kwanza, lakini kwa
Kapo kanyaga nyayo za miguu yetu, Bwana ametupa kama alivyomwapia mtumishi wake Musa. Ardhi hii kwa niaba ya kizazi changu tunamtolea Bwana imtumikie, tukiambatanisha na neno la Mungu, Zaburi ile ya 111 mstari wa 10, alafu tutarukia kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wa 5 na ule wa 6. Tunaanzia na Zaburi. Mwimba Zaburi anasema hivi: kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Narudia, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake Mungu zakaa milele. Methali anasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, naye atayanyosha mapito yako. Ardhi hii tunamtolea Bwana. Ardhi hii, sadaka hii ya hii ardhi ikanene mema dhidi ya zile roho ya kizazi changu na roho za wale ambao wameshatutangulia kwenye uzima wa milele. Mahali sadaka hii itakapokuwako, ikishangiliwa na wale malaika wake Mungu na zile roho ambazo zimeshatutangulia waliotufundisha kumtolea Mungu na kumtumikia, ikanene dhidi yao. Mtumishi wa Mungu, ninaomba sasa nikabidhi ardhi, nikichota ardhi mara tatu. Maana yake kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu anasema hivi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakaomo ni mali yake. Ardhi hii tunaitoa leo ni sehemu ya ardhi ambazo Bwana ametubarikia. Ni sehemu ya nini? Bwana ametubarikia. Kwa hiyo tunamtolea hata hiki kidogo kimtumikie Mungu. Na tunachokihitaji kwenu kama wacha Mungu wenzangu ni maombi. Kama sio hizi mvua, tusingalisimama mahali ambapo pajakaa level kama uwanja wa mpira. Hapa kuna contractor atakayekuja hapa na mashine zitacheza siku tatu hapa kutuwekea level mpaka kule pawe kama pima maji. Kwa wale ambao wanajua pima maji wataijua pima maji. Nafikiri tunaelewana. Nimesha taarifu mpaka halmashauri kwamba hapa nimeshaambiwa tusubiri hizi mvua zikatike ili tulete mashine hapa zituwekee level kama uwanja wa mpira, ili kile ambacho tumekinenea kukifanya hapa kwa msaada wa Mungu tukitende. Tunachokihitaji kwenu tumesema nini? Maombi. Hatuhitaji kumchangisha mtu, kwa sababu hii ni sehemu ya sadaka ambayo tumeshainenea kwa Bwana. Ukiwiwa moyoni, sadaka yako Ipeleke madhabahuni ikanene dhidi ya hii kazi inayofanyika hapa. Na maombi yenu ndio atakayetupa nguvu katika hiki ambacho tumeshakinenea ndani ya mioyo yetu. Ayubu anasemaje? Lile neno nililolisema kule, nawe utakusudia neno ndani ya moyo wako. Neno hilo likiwa ni neno jema kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu mwenyewe ndiye atakayelithibitisha hilo neno ndani ya moyo wako, na mwanga wake wa jua utaliangazia njia zako. Kila ambacho tumekinenea sasa, tunakwenda kuchota hii ardhi. Mchungaji, niandalie bahasha. Wakristo wenzangu, naenda kutenda lile tendo sasa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nafanya hivi kwa uweza wake Mungu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mchungaji
Aikubali na kuitakasa ardhi hii ili itakapotumika sifa na utukufu vikurudie wewe. Naomba tutazame kule kusini, nyoshe mikono yenu kule.
Kia wewe Baba wa mbinguni, umempa ufahamu wa rohoni, ndio maana Mungu anajitoa pasipo kujihurumia katika akili za kibinadamu, na endapo tutasimama katika fahamu na akili zetu, sio rahisi kufanya haya makubwa ambayo mtoto wako anayafanya. Lakini kwa kuwa Mungu umeenda kumpa neema hiyo, asante na litukuzwe jina lako kwa ajili yake. Tunanena mema kwa ajili ya maisha yake, tunanena mema kwa ajili ya utumishi wake, tunanena mema kwa ajili ya uzao mzima ambao umehusika mpaka yeye kuwepo, na tunanena mema pia kwa ajili ya wale wote ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine katika maisha yake. Naomba Baba wa rehema ukapokee kwa neema yako peke yako sadaka, lakini nadhiri yake yote ukamwezeshe kuitimiza kwa utukufu wako. Mbariki afya yake, mbariki maisha yake, lakini zaidi moyo wake kila siku kauelekeze kukuona wewe. Akawe na maisha ambayo yatakutukuza siku zote, maisha ambayo yatakuzalia matunda siku zote, matunda ambayo yatapata kukaa. Lakini zaidi Mungu ukamwahidi uzima wa milele. Ni kwa Yesu Kristo mweza wa yote tunaomba tukiamini. Amen.
Yote yanawezekana katika jina la Yesu. Mbarikiwe na Bwana. Basi tarumbeta mturudishe, na tukifika pale tunatawanyika tu, hatuna tena hotuba nyingine kule, lakini wakuu wa jimbo wasirudi wenyewe kule, tuwarudishe na huko njiani wane tumebeba na maji hambe.
Sambamba na hayo, kanisa na washarika wa Lole pamoja na wanakijiji wamemshukuru Mzee Richard Kombe kwa kujitolea kutoa eneo hilo ambalo litasaidia ujenzi wa madarasa ya shule na kuhakikisha eneo la kanisa linarudi mikononi mwa kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi naitwa Imelda Mremi, katibu wa usharika wa Lole. Ninamshukuru Mungu sana na furaha sana kwa sadaka iliyotolewa leo. Tunamshukuru Bwana wetu Charles Kombe kwa sadaka aliyotupa ya ardhi. Mungu ambariki sana, ambariki sana. Tumefurahi sana usharika wa Lole, tunasema asante. Mungu amtie nguvu, ambariki sana. Tunaomba na washarika wengine wenye moyo wa kujitolea waendelee kujitolea hivyo hivyo ili sifa na utukufu uzimunulie Mungu aliye juu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Mimi naitwa Wilfred Daniel Soyu, ni mzee wa kanisa, mzee kiongozi usharika wa Lole. Siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo Tumeweza kupokea sadaka ya ardhi ambayo tumekabidhiwa na familia ya Mzee Charles Kombe, eneo lenye takribani heka 2 na pointi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sisi kama Lole tunashukuru kwa sababu haya ni maendeleo kwa ajili ya usharika wetu, lakini pia na kwa ajili ya jamii inayozunguka usharika wetu wa Lole. Sisi kama Lole tunaendelea kumwombea Mzee Charles Kombe aendelee kubarikiwa katika huduma hii ambayo itaendelea kuleta utukufu wa Mungu katika usharika wetu wa Lole. Sisi kama washarika wa Lole tumeipokea kwa moyo wa furaha, kwa sababu kupata eneo kubwa namna hii kwa kipindi hiki ni kama muujiza. Kwa hiyo tunamwombea Mungu ili aendelee kumbariki katika moyo wake wa kujitoa ili kuliendeleza kanisa pamoja na washarika wetu.
Mimi naitwa Mchungaji Zablon Mtui, ni mchungaji kiongozi usharika wa Lole. Na leo tunamshukuru Mungu, leo tarehe 6 ya mwezi huu wa 5 2026, Mungu ametutendea jambo la ukarimu na la utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kuna msharika ametoa sadaka ya shamba lenye ukubwa wa ekari 2.25 ambayo kwa kweli itatusaidia sana kama kanisa na kama usharika wa Lole kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Na tunamshukuru Mungu kwa moyo huo wa huyo msharika aliyejitolea sadaka hiyo. Na kwa kweli jambo hili limekuwa ni la baraka mno, na tumekuwa na ibada ya baraka sana ambayo imeendelea kuwakumbusha watu umuhimu wa kutoa vitu walivyo navyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na sadaka hii tunategemea kama usharika tuna maono ya kujenga hapo shule ya wanafunzi, shule ya msingi ambayo kwa kweli watoto watakapoendelea kuitumia wataendelea kuimarika kielimu na kuendelea kuwa na jamii yenye maarifa ya darasani, lakini pia yenye hofu ya Mungu, akijua kwamba eneo lile ni sadaka, ilitolewa kama sadaka, lakini kwa ajili ya wao kumkamata elimu. Tunategemea washarika wataendelea kuhamasika kwa habari ya kuiendeleza ile ardhi, lakini pia kuendelea kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha. Tumekuwa na ibada ya baraka mno leo ambayo kwa kweli ujumbe uliotolewa mahubiri umetubariki na umetukumbusha kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Tumtumikie Mungu kwa furaha. Asante sana. Kwa kweli tutakuambia washarika wenye moyo wa kujitolea waendelee kujitoa, kwa sababu kumtumikia Mungu kuna baraka. Hakuna ambaye amewahi kutoa chochote kumtumikia Mungu akafilisika. Na kumtumikia Mungu ni kuwekeza, kwa kuwa kwa kweli kuna inalipa. Kumtumikia Mungu kwa mali na vitu alivyotupa inalipa zaidi ya kile tunachotoa. Kwa hiyo tunawatia moyo wale wenye moyo wa kutoa waendelee kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ili baraka zake ziendelee kuwa juu yetu.
Asante mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Johnson Safieli Shao, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Lole, kata hii ya Mwika Kaskazini. Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya tendo ambalo limefanyika siku hii ya leo la mdau kutoa sadaka ya ardhi kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu la Lole na serikali kwa ujumla, kwa sababu wadau wanapojitokeza kwenye vijiji vyetu na sharika zetu huwa kunakuwa na maendeleo makubwa sana. Hivyo tunaendelea kumtukuza Mungu na kumshukuru sana Mr. Charles Kombe kwa sadaka ya ardhi aliyoitoa kwa ajili ya maendeleo ya usharika na serikali yetu ya kijiji cha Lole. Sisi pia tunaendelea kuwaombea Mungu ili aendelee kujitokeza wadau wengi, na ndipo tutapata maendeleo ndani ya usharika wetu na kijiji chetu cha Lole. Hivyo tunamtakia amani ya Bwana ndugu Charles Kombe na familia yake kwa namna ambavyo Mungu amempa neema na kibali cha kuweza kutoa sadaka hiyo ili iweze kumtumikia Mungu na serikali yetu.
Kazini yako Bwanangu tunayoifanya, hakuna anayeweza kuvunja kazi hii. Ni
Mara tu ya ujenzi huo utakapokamilika, wanafunzi watahamia rasmi kwenye eneo jipya na majengo ya sasa yaliyopo kwenye ardhi ya kanisa yatabadilishwa matumizi rasmi na eneo hilo la zamani litarudishwa kikamilifu mikononi mwa usharika wa Lole na kutaanzishwa ujenzi wa jengo maalum la shule ya watoto ya Jumapili, yaani Sunday School. Hatua hii itasaidia kuimarisha na kuendeleza malezi ya kiroho na maadili kwa kizazi kipya cha kanisa hilo katika mazingira yaliyojengwa maalum kwa ajili ya ibada za watoto.
Alafu umepaa nao wakufuatao wanateswa vivyo. Twaomba tusaidie, nasi tushike njia hii. Kwa kufa kwako na sisi
Kazi ya ujenzi wa madarasa mapya katika kiwanja hicho kilichotolewa na Mzee Richard Kombe tayari imeanza kwa kasi kubwa kijijini hapo, na lengo la ujenzi huo ni kuhakikisha majengo mapya hayo yanakamilika haraka ili wanafunzi waweze kuanza masomo hapo mara moja, na kuhamia kwao kutafungua ukurasa mpya unaotenganisha shughuli za shule ya serikali na maeneo ya kihistoria ya kanisa, jambo ambalo lilikuwa dhumuni kuu la uamuzi wa mzee huyo mzalendo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli sisi wa usharika wa Lole, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mwaka huu wa 2026 tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana. Mungu amekuwa akitutendea mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza, na tumeona mkono wa Mungu katika mambo mengi, lakini kipekee mwaka huu imeandikwa historia ya namna ya kipekee kabisa. Mungu amejibu maombi yetu ya muda mrefu. Tumekuwa tukimuomba Mungu kwa ajili ya kupata eneo kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya usharika, ikitegemea kwamba eneo ambalo tunalitumia sasa kwa ajili ya usharika limekuwa ni dogo, na tumekuwa na maono ya kujenga kituo cha malezi ya watoto, na ikitegemea kipindi hiki cha utandawazi, swala la malezi ya watoto limekuwa ni changamoto kubwa, na tumekuwa na maono haya ya kujenga kituo. Shida ikawa ni jinsi ya kupata eneo la kujenga kituo hicho. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu, familia ya ndugu yetu Charles Richard Kombe wametoa sadaka kubwa kwa kweli ambayo imetubariki sana, sadaka ya eneo lenye ukubwa wa ekari 2.25, ambapo tunakusudia tujenge hapo shule ya msingi na awali, na baada ya shule hii kukamilika, kuna uwezekano na tayari tumeshaanza mazungumzo na serikali kwamba shule ya msingi Lole pale ilipo ihamie katika eneo hili jipya ambapo patajengwa shule hii mpya, na shule hiyo ikishahamia hapa, lile eneo litarudi kwa kanisa, kwa kuwa eneo lile awali lilitolewa kama sadaka na washarika waliolitoa walitoa kama sadaka kwa kanisa kwa ajili ya shughuli za kikanisa. Lakini baada ya serikali kuchukua eneo lile na kwa ajili ya kuendesha huduma za elimu, lile eneo la kanisa limeendelea kuwa dogo, na ndio maana tunawaza kulikomboa ili liweze kurudi kwa mikononi mwa kanisa na kanisa liendelee na mipango ya ujenzi wa hicho kituo cha malezi ya watoto na mambo mengine yatakayoendelea kumpa Mungu utukufu. Tunaendelea kuishukuru sana familia ya Charles Richard Kombe ambao kwa kweli sadaka zao zimekuwa ni za kipekee katika usharika wetu. Hata pale kanisani tumejionea jinsi ambavyo kuna ukarabati unaendelea kwenye ile nyumba ya ibada, ukarabati mkubwa tu, ukarabati mkubwa sana ambao kwa kweli utampa Mungu utukufu, na kazi ile ikikamilika itakuwa ni ya kihistoria. Na tunaishukuru familia ya kipekee kwa sababu wanatupa changamoto, na wale wengine ambao Mungu ametubariki kwa namna ya kipekee tuone sababu pia ya kutoa sadaka zetu na mali zetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mfano swala hili la kukomboa hii ardhi ya shule, ili ardhi ya kanisa irudi, hii ambapo shule irudi kwa kanisa, ili eneo, ziko sharika nyingi ambazo zipo katika hali ya namna hii kwenye diocese yetu, especially huko kaskazini. Unajua kupata eneo Likubwa namna hii la ekari 2 na zaidi si kitu kirahisi huku Chagani, kwa sababu maeneo ni madogo, maeneo ni finyu, na kupata eneo kama hili kwetu ni muujiza, na kwa kweli tumeuona mkono wa Bwana. Lakini linaleta changamoto kwamba kumbe ni kitu kinachowezekana. Na kama kinawezekana, basi na washarika wengine, washarika zingine waone haja ya kuchukua hatua kama hii ili kanisa liendelee kuwa na maeneo kwa ajili ya maendeleo ya kuhudumia jamii. Kwa kweli ni chachu nzuri ambayo nina imani itawapa na wengine wito wa kuchukua hatua ili Mungu aendelee kutukuza, lakini tuendelee kuihudumia jamii yetu kwa upana bila kuzuiwa na maeneo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mungu na tunazidi kumwombea ndugu yetu Charles Richard Kombe na familia yake. Mungu azidi kuwabariki na sadaka yao hii iendelee kunena mema juu yao na kizazi chao kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana.
Natoka kaburini, tuongoze tufike mbinguni.
Ukarimu wa Mzee Richard Kombe unabaki kwa mfano wa kuigwa kwa namna moja ama nyingine anavyoweza kusimamia na kulinda na kurudisha urithi wa kanisa katika kanisa.
Umekufa kwa